Yes, asante sana mpenzi mtazamaji na uchambuzi wetu huu hapa. Basi tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Kamala Harris pamoja na Trump wanachuana vikali. Wapiga kura wa Marekani leo hii Jumanne katika uchaguzi wa urais ambao utakapoamua ikiwa Kamala Harris atakuwa rais wa kwanza mwanamke wa Marekani katika historia ya nchi hiyo ama Donald Trump anarejea ikulu kwa mara ya pili tena. Matokeo ya kwanza ya uchaguzi wa Marekani yametangazwa katika kijiji kimoja kidogo kilichopo kabisa mpaka wa Canada katika jimbo la New Hampshire ambako wagombea wanakabana koo. Mgombea wa chama cha Democrat Kamala Harris pamoja na mgombea wa chama cha Republican Donald Trump wamepata kura tatu kila mmoja kama ilivyotangazwa kwa waandishi katika bango kubwa kabisa muda mfupi baada ya saa 6 usiku kuamkia leo hii Jumanne. Idadi ya wapiga kura ambao wamejitokeza katika kijiji hicho ni 100% tu. Wanasema vituo vilifunguliwa majira saa 6 usiku katika kijiji hicho kilichoko karibu na mpaka wa Canada ambacho kimehifadhi utamaduni wake tangu mwaka wa 1960. Kwa kuwa kuna wapiga kura 6 tu waliojiandikisha, wanasema shughuli za kuhesabu kura zimefanyika haraka, huku televisheni ya Marekani ikionyesha mubashara kabisa shughuli za upigaji kura pamoja na uhesabu kura. Kwa miongo kadhaa sasa kijiji hicho kimeanzisha upigaji kura siku ya uchaguzi wa rais wa Marekani inapofika saa 6 usiku, saa chache tu kabla ya maeneo mengine ya Marekani kufungua vituo vya kupiga kura. Na wakazi katika kijiji hicho walimpigia kura kwa kauli moja mgombea wa chama cha Demokrati wa mwaka wa 2020, rais wa sasa Joe Biden, rais pekee wa pili kupata kura zote za wapiga kura katika kijiji hicho tangu utamaduni wa kupiga kura saa 6 usiku ulipoanza mnamo mwaka 1960. Vituo vingi katika pwani ya mashariki ya Marekani vinafungua milango majira saa 12 au saa 1 asubuhi saa za Marekani siku ya Jumanne, pamoja na mamilioni ya wapiga kura ambao wanatarajiwa kupiga kura zao mbali na wapiga kura zaidi ya milioni 82 ambao tayari walishapiga kura mapema katika wiki zilizopita. Uchaguzi wa Marekani ambao ni vigumu kubashiri ushindi wa wagombea wakikaribiana sana katika kura za maoni, wanasema unafikia kilele chake siku leo wakati wapiga kura katika nchi hiyo iliyogawika wakiamua kumpeleka Kamala Harris au Donald Trump katika ikulu katika jiji la Washington DC Januari mwakani. Harris, makamu wa rais wa sasa kutoka katika chama cha Demokrati, pamoja na Trump, rais wa zamani kutoka katika chama cha Republican ambaye anatafuta awamu ya pili ya miaka 4 madarakani, amekuwa na kazi kubwa ya kuwashawishi wapiga kura kwa wiki kadhaa katika majimbo muhimu 7 yenye ushawishi mkubwa ambayo huenda yakaamua ushindi. Watoa maoni wanasema kwamba hakuna mgombea yeyote kati ya Harris pamoja na Trump katika majimbo muhimu ya uchaguzi, hasa Pennsylvania, Michigan, Wisconsin, Georgia, North Carolina, Nevada pamoja na Arizona wenye idadi ya maana ya kuwa mbele ya mwingine, hali ambayo inakoleza ugumu wa kubashiri ushindi dakika za mwisho. Trump au Harris huenda akashinda, anakuambia, ikiwa kura za maoni si sahihi na ikiwa yoyote kati yao atashinda katika baadhi ya majimbo haya muhimu ya uchaguzi. Wachambuzi katika masuala ya sheria pamoja na siasa wametahadharisha kwamba kuna uwezekano mkubwa kabisa huenda ikachukua siku kadhaa au hata wiki kabla ya rais mpya wa Marekani kujulikana, ikiwa kinyang'anyiro hicho kikali baina ya Harris pamoja na Trump kitagubikwa na matukio ya kura kuhesabiwa upya pamoja na lumbano ya kisheria. Pia kuna hofu ya kutokea machafuko na hata vurugu ikiwa Trump atashindwa na baadaye ayapinge matokeo kama alivyofanya mnamo mwaka wa 2020. Wakati hayo yakiarifiwa, ulimwengu unautazama uchaguzi wa Marekani kwa jicho la wasiwasi, kwani matokeo yatakuwa na athari kubwa kwa mizozo ya Mashariki ya Kati, vita vya Urusi nchini Ukraini, pamoja na juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa ambayo Trump anayaita kuwa ni ya udanganyifu.
Viongozi wa nchi mbalimbali ulimwenguni pamoja na Ulaya wanafuatilia uchaguzi wa Marekani kwa umakini mkubwa, ikizingatiwa athari kubwa ya uchaguzi huu ulimwenguni kote, huku Marekani ikiwa na jukumu muhimu ambalo yanapohusika maeneo tete katika mizozo kama vile Ukraini, Mashariki ya Kati pamoja na Taiwan, pamoja na miungano muhimu ya kimataifa kama jumuiya ya kujihami ya NATO. Basi tutoke Marekani mpenzi mtazamaji, twende tukaangalia taarifa nyingine na twende moja kwa moja mpaka kule Equatorial Guinea ambapo tunakutana na huyu jamaa ambaye tunaambiwa kwamba mamia ya kanda ya ngono ambazo zinamhusisha mtumishi wa serikali wa ngazi ya juu kabisa katika nchi ya Guinea pamoja na wake za watu zimeenea katika mitandao ya kijamii na kusababisha mamlaka kujaribu kuzuia kuenea kwa video hizo. Katika video hizo, mkurugenzi wa shirika la kitaifa la uchunguzi wa fedha anafahamika kwa jina la Balas Ebagani Engonga anaonekana akiwa na wanawake mbalimbali wakiwemo wake za maafisa mashuhuri katika ofisi kwake katika Wizara ya Fedha. Siku ya Jumatatu, makamu wa rais wa nchi hiyo alitangaza katika mtandao wa X kwamba serikali itaamuru kusimamishwa kazi mara moja kwa watumishi wote wa umma ambao wamekuwa na mahusiano ya kimapenzi katika ofisi ya wizara, kwani hii anakwambia ni ukiukaji mkubwa wa wazi kabisa wa kanuni za maadili pamoja na sheria za maadili ya umma. Wanasema sio mara ya kwanza kwa kanda za ngono ambazo zinahusika kwa watumishi wa umma kuvuja katika mitandao ya kijamii, lakini suala hilo limevuma kwa kiwango ambacho hakijawahi kutokea kutokana na sifa mbaya za viongozi ambao wamehusika. Wiki iliyopita, makamu wa rais alisema kuwa ametoa notisi ya saa 24 kwa Wizara ya Mawasiliano ya Guinea ya Ikweta kudhibiti na makampuni ya simu kuzuia usambazaji wa video za ngono ambazo zimejaa mitandaoni katika mitandao ya kijamii nchini Equatorial Guinea. Kulingana na akaunti ambazo zimesambazwa kwa mara ya kwanza na vikundi vya WhatsApp na kisha kuwekwa katika Facebook, Instagram, TikTok pamoja na X. Wanasema jamaa huyo alipiga zaidi ya video 400 za ngono katika ofisi yake. Kanda hizo za ngono zimevujishwa katika mitandao ya kijamii wakati ambapo alikuwa amewekwa rumande katika gereza maarufu la Black Beach la Malambo katika kesi ya ubadhirifu wa fedha za umma, kulingana na kituo cha televisheni cha serikali ya nchi hiyo. Mwendesha mashtaka mkuu wa Equatoria amehakikisha kwamba ikiwa uchunguzi wa kimatibabu utabaini kuwa jamaa huyo alikuwa na ugonjwa wa zinaa, atafunguliwa mashtaka kwa kosa dhidi ya afya kwa umma. Na tukitoka Guinea twende tukaangalia ambacho kinaendelea pale Kongo. Pia tunaambiwa kwamba kitengo cha kufuatilia amani Kongo kinaanza kuhudumu leo hii Jumanne. Kitengo cha kufuatilia makubaliano ya kusitisha vita kati ya jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo pamoja na waasi ambao wanaungwa mkono na Rwanda M23 kinazinduliwa rasmi leo hii. Siku ya Ijumaa, Angola ilisema kuwa itaongoza kitengo hicho cha kufuatilia mkataba wa kusitisha mapigano Kongo ambacho kitakachowajumuisha maafisa wa Kongo pamoja na Rwanda. Waasi hao wa M23, wengi wao kutoka katika kabila la Watusi, wameteka maeneo kadhaa ya mashariki ya Kongo ambayo yanakabiliwa na ghasia tangu mwaka wa 2021 na kuwalazimu maelfu ya watu kukimbia makazi yao na pia kusababisha mzozo wa kibinadamu. Makubaliano ya kusitisha mapigano ambayo yametiwa saini mwezi wa Agosti yalileta utulivu katika uwanja wa vita, lakini tangu mwishoni mwa mwezi Oktoba kundi hilo la M23 limekuwa likifanya mashambulizi katika jimbo la Kivu Kaskazini kuelekea katika mji wa kimkakati wa Pinga.